Pamoja na Land Rover Festival ambayo imefanyika hapa mkoani Arusha kwa siku tatu, ambapo ilianza Oktoba 12 na kutamatika hii leo Oktoba 14, 2024. Watu mbalimbali waliweza kupata nafasi ya kuweza kufanya biashara zao bure kabisa, na AyoTV pamoja na millardayo.com imezungumza na wafanyabiashara ambao wameeleza jinsi ambavyo wao waliweza kupata faida kubwa ya kuhudumia watu, na kuna miongoni mwa mfanyabiashara ambaye tumezungumza naye na amesema kwamba yeye kwa biashara yake ambayo alikuwa anaifanya hapa amehudumia watu zaidi ya 1000. Leo hii pia tumekutana na kituo cha uwekezaji Tanzania TIC, ambao wao pia ni wadhamini wa Land Rover Festival ambayo imefanyika hapa mkoani Arusha kwa siku tatu.
Mimi naitwa Felix John, mimi ni meneja uhamasishaji uwekezaji wa ndani kutoka Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC. TIC ni sehemu ya uratibu wa tukio hili muhimu la Land Rover Festival, lakini pia ni sehemu ya wadhamini wa Land Rover Festival, kwa lugha ya kigeni tunasema ni partners. Tunashiriki katika maonyesho haya kutokana na umuhimu wake. Ni maonyesho yanayovutia watu wengi kutoka sehemu mbalimbali za dunia, zikiwemo nchi jirani za Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Malawi, Zambia, lakini pia kutoka katika mataifa ya Ulaya na mataifa ya Amerika. Tupo hapa ili kuweza kutangaza fursa za uwekezaji zilizopo katika nchi yetu, lakini pia kuwahamasisha washiriki kwa ujumla wao wakiwemo Watanzania na hawa wawekezaji kutoka nje ya nchi kuweza kuchagua kuwekeza katika nchi yetu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika banda letu ambalo ni banda kubwa kuliko yote katika tukio hili la Land Rover Festival katika viwanja hivi, tumeweza hadi kufikia jana wakati tunafunga tulikuwa na zaidi ya washiriki 250 waliotembelea banda letu, na kati yao tunaona potentiality ni kubwa. Wapo wengi ambao tumebaini wana interest ya kuwekeza katika nchi yetu katika sekta mbalimbali, na kati ya sekta ambazo zimewavutia zaidi ni pamoja na sekta ya utalii, sekta ya kilimo, hususan kilimo cha mboga za majani, matunda, lakini pia maua, lakini pia hata wakulima wa mazao ya chakula kama vile mahindi nao pia wamejitokeza, lakini wapo pia ambao wameonyesha interest ya kuwekeza katika uongezeko la thamani katika sekta ya madini. Mwamko ni mkubwa sana, na hili ni kati ya tukio ambalo limevunja rekodi hususan katika kutembelea katika banda letu.
Kwa majina naitwa Rahma, ni mjasiriamali, mfanyabiashara mdogo. Ninaendesha mgahawa mdogo unaotembea. It's a mobile coffee bar. Inaitwa Bunge Dogo. Tuko hapa tangu Jumamosi, leo ni siku ya tatu. Tumepata fursa nyingi kwa ajili tunapata connection, watu wamekuja kutoka mbali kwa ajili ya Land Rover Festival. Tumeweza kukutana na watu kutoka mbali, tumeweza kutengeneza connection na tumeweza kuuza pia kwa hizi siku tatu ambazo tumekuwa hapa. Tumefurahia kweli kwa sababu mji umechangamka. Kwa kawaida huwa tunafanya shughuli za private events pia ambayo tunashughulikia, tunahudumia at least umati wa almost 500 people kwa wakati mmoja. Zaidi hata ya 1,000 kwa kweli. Yeah, ni watu wengi sana.
Mimi naitwa Irene Terry, ni mkazi wa Sakina. Hii ni festival yangu ya pili kuhudhuria, nilihudhuria mapikipiki na hii sasa nimehudhuria ya Land Rover Festival 2024. Kwa kweli imevunja rekodi kwa sababu hata we mwenyewe unaona umati huu wa watu, wafanyabiashara wengi tofauti tofauti wamehudhuria, watu wamepata fursa ya biashara. Pia kwa Arusha tumetangaza utalii pia. Hii ni hata pia kwenye sekta ya utalii inajitangaza yenyewe. Kwa kweli idadi sijui, watu ni wengi.
Kama wangapi hivi?
100 hivi 50.
150 ndio umewahudumia.
Ndio.
Kwenye festival nyingine ulishawahi kuhudumia watu wengi kiasi hiki?
Hapana, kwa kweli imevunja rekodi. Hii ni ya kwanza imevunja rekodi. Tunamshukuru mkuu wetu wa mkoa Paul Makonda kwa ku creative vitu kama hivi ambavyo vinafanya watu wote kukutana na kufanya biashara na pia na watu kutalii.
Tumekutana pia na watu ambao wamekuwa wakitoa huduma ya afya na wao wamepewa nafasi hii bure kabisa na mkuu wa mkoa.
Naitwa Lightness Lema, ni administrator ADN Care. Tulikuwa tunahudumia wananchi ambao wamefika hapa. Kuna ambao walikuwa wanataka kufanya vipimo bure kama Pressure, sukari, na pia tulikuwa tunafanya first aid kwa mtu yoyote ambaye amepata shida. Inatusaidia pia kujitangaza. Tumetoa huduma kwa watu zaidi ya 50. Imetukutanisha na watu wengi sana na kuna baadhi ambao walikuwa hawatufahamu wameweza kutufahamu. Kwa hiyo Land Rover Festival ni kwa kweli ni kitu kizuri ambacho kimekuja hapa Arusha. Kuna kampuni tofauti ambazo tumekutana nazo ambao wamependa kufanya kazi na sisi. Kwa kweli ni kitu ambacho kimeonyesha kwamba mkuu wa mkoa wa Arusha anakubalika na pia tunatamani aendelee kuwepo hapa.